Eric Omondi ambaye anajulikana katika taaluma ya ucheshi nchini Kenya amestaabisha wengi katika mitandao za kijamii alipokuwa akiabudu kwenye kanisa. Wakenya wengi walikuwa na hisia tofauti tofauti na kisha baadaye siri fiche ikafichuka. Kabla ya hayo, mtazamaji wetu wa The Great TV 254, naomba tukausikize wimbo aliokuwa akiimba kanisani kisha baadaye tuweze kujua ukweli ni upi.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina la Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu. You can tell him one more time. Baba, nyosha watu waone, walisifu. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone, walisifu jina lako. Baba, Baba, nyosha mkono wako Baba, mkono wako nahitaji kuona walisifu jina lako Baba, nyosha mkono wako, twahitaji kuona Baba, na watu walisifu You want to praise your name, Jesus. Twahitaji kuabudu jina lako Bwana. Twahitaji kukuinua juu ya miungu yote, maana wewe ni mtakatifu. Wastahili Bwana, sifa za midomo yangu, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Jesus, you deserve the glory. You deserve the praise. Oh, Baba, Baba, tukuabudu peke yako.
Kama kawaida, Wakenya hawakukosa cha kusema katika mitandao za kijamii, kama vile ukurasa wa Facebook Feed Prod Chusen Prosper alisema kwamba I have noticed some people mocking him saying he is not born again and he could be acting, but we must remember that worship is not just about singing. The atmosphere is already filled with God's presence, and what truly matters is worshiping in spirit and in truth, and that is what God desires. Actually, God is not looking for born again to worship, but for those who can worship him in truth and in spirit. Ekapoloni akasema nothing pleases God so much than one joker returning back unto him saying the Lord. Hongera sana income pastor. Ken Crew anasema the guitar guy bana, very professional. Nelson Nelly anasema almost believed him until I saw the drummist akipiga different with what I am hearing. Vera akasema so Eriko can be this serious. Mary Menyamvula Mandi anasema Eric jokes too much. I'm trying to feel his worship but nah, oh my God. Dean J Martin anasema I thought he was advertising the church. Oh, Kenny ya pia akasema yake. Patience anasema, you know those adverts you do as a street preacher may just come to pass. Anyway, absolutely love this. Willy Kazungu, when he's serious with life, people think it is a comedy. They say don't judge a book by the cover. That is fire. When Helen Ouko, even if it is acting, it is so touching. You are singing better than some praisers out here. Anyway, mtazamaji wa The Great TV 254, na kuomba kwamba uweze kutembelea ukurasa wetu wa Facebook The Great TV 254, follow na utakuwa unapata ujumbe mara hiyo hiyo tukiitoa. Don't forget to subscribe and share. Let us meet in the next content. Bye for now.
Wastahili Bwana, sifa za midomo yangu, wastahili Bwana, wastahili Bwana.